Usimdharau mtu kwa sababu ya hali yake ya sasa ya kimaisha. Hii naomba ikae huku ndani. Na wewe mwenyewe usijidharau kwa ajili ya hali yako ya sasa unayoipitia. Yaani usimpimie mtu maisha yake kwa sababu namuona leo amekwama pale. Kipimo cha hatima ya maisha ya mtu hakipo kwenye hali yake ya sasa. Kiupako, kihuduma, kinamna yoyote ile. Kwa mfano watu wanasema hivi, Dennis, unafundisha mafundisho mazuri sana. Una watu wangapi kanisani? Maana yake huyo amenihukumu au huyo amenipimia kulingana na hali yangu ya sasa. Sio, unaelewa? Kwa na wewe naomba ikusaidie hii, usijihukumie, yani usijiwekee mipaka ya maisha kwa kutegemea na hali yako ya sasa. Kwa sababu eti leo huna hela ndio ujione umeishia hapo. Acha huo uchawi, unajiroga mwenyewe mchana kweupe bila hata kuvaa kaniki. Yaani unajiroga mwenyewe mchana kweupe hujavaa kaniki. Yaani kwa sababu eti eze leo hii huna hela ndio useme hivi, haya ndio yatakuwa maisha yangu. No. Leo hii unaombea mgonjwa apone useme haya ndio maisha. No. Naomba nikwambie hii ni kodi ya maana sana. Nakwambia mimi mwenyewe inasema hivi, usijipimie, usijiwekee mipaka kulingana na hali yako ya sasa ulionayo. Usijimalize ukasema hivi, basi nimeridhika na kila kitu nitaishia tu hapa. Don't do that. Kwa nini? Kwa sababu muda na process, muda na hatua vina siri kubwa na nguvu nyuma yake ya kufanya mabadiliko ya kitu au ya mtu wakati na saa yoyote. Amen. Watu wana tabia kubadilika. Ukiwa na kitu watakuthamini, siku una kitu watakuacha kama ulivyo, lakini sio Mungu. Kwa hiyo sasa hali yako ya sasa haimaanishi ndo mpaka wa maisha yako, ndo maisha yako. Usijitafsirie kwamba umemaliza maisha, hauna jipya tena kutokea ndani mwako kwa sababu unajipimia leo, unajiangalia, unajiona huna kitu. Hapana. Kuna kitu kinaitwa, au kuna mtu anaitwa, au kuna nguvu inaitwa Mungu. Kazi yake hii ni kunyanyua kitu kilichoko mavumbini, yaani kisichostahili, na kukipandisha kwenye level fulani ya utukufu. Watu wakitazamapo waseme, hivi huyu ndiye yule ambaye alikuwa ananiazimaga hela ya sadaka? Ndio yule ambaye alikuwa anaomba nauli ya kwenda mjini, ndio yule kweli? Kuna kitu nimekwambia kinaitwa muda, process, yani muda na mchakato. Heshimu hivi vitu. Heshimu hivi vitu. Wewe leo unamsikiza mtu ambaye taifa la Tanzania soon, sio mbali, miaka kadhaa mbele, inaenda kushuhudia makuu ya Mungu kwa viwango vya tofauti sana. Lakini leo hii yuko hapa na wewe anaongea. Nini kinamfanya awe hapa? Time, process. Kwa hiyo hatua ya leo haimaanishi ndio nimemaliza kazi ya Mungu. No. Kwa Mungu alivyo wa ajabu, amepanga levels zetu za maisha kwenye kitu kinachoitwa nini? Time na nini? Mchakato. Muda na mchakato. So muda unaenda, unachakatwa, unachakatwa. Hapo mbele unatokea kitu fulani amazing. Watu wanasema wow, hivi jamaa ndiye yule ambaye tulikuwa tunamchukulia kawaida. Muda ukifika mzee, hata mawimbi yatakutangaza tu. Amen. Yesu yuko mtaani anagonga miujiza kama kawaida, hamna anayemtambua. Lakini siku ilipofika ya kutambulishwa, ameingia tu kwenye mto Jordan pale. Imagine Roho wa Mungu, yani sio mtu aliyetangaza akasema huyu ndiye. Biblia inasema sauti ikasikika. So once upon a time, hapo zamani mbingu ziliwahi kutoa sauti ya Mungu na kutangaza, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni. Kama Mungu ametamka hayo, wewe ni nani unayezuia jamaa kupenya? Na ndio maana jamaa alikuwa akitokea sehemu namna hii, mnamtafuta nani? Tunamtafuta Yesu. Yesu gani? Yesu wa Nazareti. Ni mimi, watu chini. Kwa nini? Mbingu zimetangaza uwepo huyu jamaa, unamzuiaje wewe? Amen. Jamaa mnamwambia Lazaro yupo kaburini siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Ananuka na ameoza. Jamaa anasema hajafa, amelala. Tumezika sisi. Anasema hajafa, nionyesheni alipo. Jamaa ana step pale. Haanzi Baba Mungu katika jina lako. Maana hawezi kusema katika jina la Yesu, yeye ndio Yesu. Haanzi kusema Baba Mungu ninaomba nisikie mwanao nisiaibike. No, jamaa anafika anasema Baba nakushukuru kwa sababu najua umenisikia. Lazaro toka nje. Kama jamaa na sauti inayopenya kwenye kaburi na kuweka uzima kwenye mwili mfu. Unadhani jambo la kawaida? Sio jambo la kawaida. Hapo jamaa amesemaje? Kafufue wafu. Amekwambia wewe kafufue wafu. So anajua uwezo huo uko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Uwezo huo uko wapi? Ndani yako. So usijidharau. Usijione kama huwezi. Usione kama hufai. No, jione wewe ni mtu wa thamani. Mimi nasemaga hata watu wakikudharau wote, hakikisha wewe mwenyewe ujidharau. Kwa sababu kudharauliwa na watu Sio sawa na kudharau na kujidharau wewe mwenyewe. Mtu akinidharau, kuna muda nitakaa peke yangu nitasema wewe hanijui, ipo siku nitamshangaza. Sasa madharau ya watu usiyape nafasi yakaingia huko ndani yakakuumiza, kwa sababu yakiingia huko ndani yanakuua asili yako, yanaua ari yako, yanaua utu wako. Lakini ni bora umati wa watu kukatae, ila mwenyewe usijikatae, kwa sababu umati wa watu ukikukataa wewe, alafu kawa na ile energy ya kujikusanya ukasema hivi, nai, no, hapana, wameniona vibaya, mimi sio aina yule waliyemsema, mimi ni wa tofauti, ipo siku nitawashangaza. Hiyo nguvu huko ndani inakusaidia wewe kuwa na uwezo wa kujitia nguvu wewe mwenyewe na ukasonga mbele katikati ya watu ambao wanakudharau, ukapita wakikuzomea. Niamini mimi, Yesu aliyetoka Yerusalemu kwa sababu ya mafujo, siku waliingia Yerusalemu walitandika kanga zao. Mji ule waliomzomea, wakati anarudi, hujaelewa. Wakati anaondoka walimdharau, wakamwona hafai, lakini siku anarudi walitandika kanga. The same people walitandika kanga, wakasema mfalme ameingia. Si ndio? So na usijidharau, usiangalie hali yako ya sasa, sina hela sasa jamani, ndio basi maisha yatakuwa tu hivi. No, hiyo ni hali ya sasa. Heshimu vitu vingapi? Vitatu. Jambo la kwanza, heshimu muda. Nyingine, mchakato. Mheshimu na Mungu aliyekuweka kwenye hivyo vitu, kwa sababu Mungu ndiye ana empower hivyo vitu, ananipa nguvu hivyo vitu vikubebe, vikupeleke mahali. Amen. Amen. Leo hii Pastor Tony yuko kila sehemu Tanzania nzima, lakini nyinyi mlimuona hapa akitufungisha ndoa, basi ni sawa. Kwa muda ule mkiambiwa atakuwa Tanzania nzima mlikuwa mnaelewa? Msingeelewa kwamba jamaa anaweza akakusanya watu 3000 wamekaa, watu 7000 wamekaa wanamsikiliza. Ingekuwa ndoto, lakini tulikuwa naye hapa, tunamuona hapa. Leo hii yuko kila sehemu. Ilikuwa ni muda wake na mchakato wake. Amepita, sasa yuko huko. Ni wewe tu ambaye unajiona kama huna maana. Niamini mimi, kujidharau kwako ni kufuri lako wewe mwenyewe na kujifungia usipenye kwenye hatima kubwa ya kiungu. Amen. Amen. Kuna sehemu tunaziita corridors of glory. Zinaitwaje hizo? Sema hivyo nilivyosema. Corridors of glory. Rudia, Corridors of glory. Unaelewa maana yake? Unajua maana corridor? Unajua maana corridor? Kuna chamber fulani za utukufu, haingii kila mtu. Mzee, hizo chamber za utukufu haingii kila mtu. So unaweza ukawa na corridor ya utukufu kwenye eneo la miujiza, unamiliki hiyo custodians, unamiliki hiyo chamber moja unaimiliki. Kwamba jamani, mtaalamu wa kansa, expert wa kansa ni nani? Wanasema kuna dogo mmoja huko Morogoro. Huyu bwana mpelekee kansa, anaiayusha. Umemiliki hiyo chamber lakini haujamiliki leo. Ulianzia huko chini ambako hamna aliyekuwa anakuona, unasema Baba, katika jina la Yesu, kila ugonjwa utakuja mbele yangu, hakika uyayuke katika jina la Yesu. Si ndio? Kuna aliyekuwa anakuona? Hakuna. Muda ukifika, nimekuambia hata mawimbi yataimba nyimbo zako. Mawimbi yataimba nyimbo zako. Usijidharau. Amen. Usijidharau. Amen. Usijidharau. Amen. Unajitazamaje wewe mwenyewe? Hebu jiangalie mwenyewe. Hebu fumba macho afu jiangalie, afu niambie unajionaje. Kwa mimi hapa nishajiona tayari. Fumba macho afu jiangalie. Unajionaje? Mimi binafsi najiona mshindi, najiona mtoto wa Mungu, najiona mbarikiwa, najiona mtu ambaye hawezi kuumwa, najiona mtu ambaye hawezi kuishiwa, najiona mtu ambaye ana kibali, najiona mtu ambaye anapendwa, najiona mtu ambaye anapenda watu, najiona mtu ambaye hakuna cha kunizuia. Ndivyo ninavyojiona. Wewe unajionaje? Unajiona eh? Umeshajiona vizuri eh? Hivyo ndivyo ulivyo. So kama unajiona kama kuku, shauri yako. Lakini ujionavyo ndivyo. So kama umejiona kama kuku, it's up to you. Mimi sihusiki hapo. Amen. Kwa sababu mtu anasema hivi, yaani Bwana, kila nikijitahidi kujiona najiona kama panzi Bwana. Kuna maombi ya washikaji wanajifanya wanyenyekevu eti Bwana, mimi ni panzi tu Bwana. We! Biblia inasema Mungu amekuumba kwa nini? Kwa sura na kwa mfano wake. Alafu naambia Baba, mimi ni kama panzi tu. Unamtukana Mungu. Wewe sio panzi.